Hassan Mgunya Mgosi, kesho nusu fainali dhidi ya Yanga Princess, lakini shindano la Ngao ya Jamii rasmi linaanza hiyo kesho. Filimbi inapulizwa, mnakutana dhidi ya Yanga Princess ambao wameonekana katika wakati huu wamejiimarisha vya kutosha. Kwenu mnakwenda namna gani kwenye mchezo huo wa nusu fainali na shindano lenyewe la Ngao ya Jamii?
Kwanza asalamu alaikum. Naam, kwanza tunashukuru Mungu kwa maana ya kile ambacho kipo mbele kwetu kimefika kwa wakati sahihi, lakini pia tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu tuendelee kuwa sawasawa kwa kile ambacho kimepangwa kiweze kufanyika vizuri. Tunaamini kesho ni mechi ya Ngao ya Jamii inakutanisha Simba na Yanga, kwa maana Yanga wana mipango yao, Yanga wana usajili wao, Yanga wana kitu ambacho wanakitafuta huko ambacho watakoni. Siwazungumzie sana Yanga, nazungumza katika mechi ya kesho ya Ngao ya Jamii. Sisi ni watetezi wa hii Ngao ya Jamii. Kwa tunaamini kabisa maandalizi yetu yameendelea kuwa vizuri kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho tulikifanya, kwa maana rekodi yetu tuweze kuivunja sisi wenyewe. Tumejiandaa vizuri, wachezaji wote wako salama, wachezaji wote wako fiti katika hali ya mchezo wa kesho na kuwafurahisha wana Simba. Kwa kikubwa, wapenzi na mashabiki wajitokeze kwa wingi. Naamini uwanja wa KMC ni uwanja ambao uko center, uko karibu, basi wajitokeze wapate burudani timu hizi mbili.
Wako tayari kwenye nusu fainali hiyo dhidi ya Yanga Princess kesho. Hao ni Simba Queens. Kocha wao Musa Hassan Mgosi anasema hivyo. Maswali kwa Mgosi?
No question.
Naitwa Zamani kwa
Wapenzi wa mpira tunawaheshimu sana, tunawathamini sana, lakini vile vile tunaamini katika mpira wa wanawake, mpira unaendelea kukua kwa sababu ya kwao wao. Kwa hiyo tunaomba sana, pale ni karibu na hakuna kiingilio, kwa maana ni wao wenyewe sasa kuweza kuja kuweza kufanikisha kile ambacho kinafanya na kina wadada, lakini vile vile kwa support wa kina dada, lakini kuona hali ya mpira wa Tanzania kwa upande wa wanawake umefikia katika level gani. Kwa hiyo kikubwa na rai yetu sisi tunaomba kwa radhi kabisa, kwa maana wajitokeze kwa wingi, wale wapenzi wa Yanga waje washangilie Yanga, na wale wapenzi wa Simba waje washangilie Simba, na wale wapenzi wa mpira waje wapate burudani katika siku ya kesho. Kwa maana mageti yatakuwa wazi kuanzia saa 3, saa 4, naamini hicho kwa wito wetu tunawahitaji sana katika mechi ya kesho, lakini vile vile tunawahitaji sana katika ligi hii ya wanawake kuweza kuona, lakini kuweza kuyazungumzia, lakini pia waandishi wa habari wanajitahidi kwa kuweza kufanya kile kitu ambacho ni mwamko kwa soka la wanawake. Kwa hiyo yote nasema kwamba karibuni sana katika mechi ya kesho, karibuni kupata burudani, lakini vile vile karibuni kuja kuisupport Simba kwa sababu ndio timu ambayo inaleta ladha katika mpira wa wanawake.
Asante Mgosi, naomba shane hapo kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Yanga Princess, lakini na shindano lenyewe kiujumla la Ngao ya Jamii. Na sasa kwa upande wa wachezaji yupo mwakilishi wao hapa Feti Densa ambaye atazungumza kwa niaba ya wachezaji. Shindano la Ngao ya Jamii, Feti, linaanza kesho na mchezo wenu wa kwanza nusu fainali mnacheza dhidi ya Yanga Princess. Kwenu wachezaji kwenda kucheza mchezo huu wa kwanza dhidi ya Yanga Princess, mnakwenda vipi kuikabili Yanga?
Kwanza asalamu alaikum. Na pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kama Simba Queens tumejiandaa vizuri na nina imani kila mmoja, kila mchezaji aliyeko kambini kwa Simba Queens amejiandaa kwenye nafasi yake, na kupitia uwanja wa mazoezi tumefanya vizuri mazoezi kukabiliana na dabi hii. Na imani kila mtu ana wish kufanya vizuri, na sisi kama Simba Queens hatutowaangusha mashabiki wetu, tutafanya vizuri na tutapambana kesho inshallah.
Watapambana kesho, hawatawaangusha mashabiki wao, anasema Feti Densa. Maswali?
Cha kwanza naweza nikasema kwamba hii ni mechi kubwa sana ambayo kila mmoja anaifuatilia, na mpira wa wanawake sasa hivi umekuwa wenyewe mnaona, na kupitia soka la wanawake tunafanya vizuri sana na tunawakilisha vilabu vyetu pamoja na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nina imani kesho kila mmoja amejiandaa kwenye nafasi yake, lakini sisi Simba Queens kupitia uwanja wa mazoezi tumefanya vizuri na kile ambacho tulichofundishwa basi tutakifanyia kazi katika mchezo wa kesho, na nina imani tutawakilisha vizuri inshallah.
Sawa, swali la mwisho Feti kama lipo. Memorasi ana swali?
Kwenye swala la pressure, kwa sababu ukiwa una pressure kubwa unaweza unaharibu.
Kwa hiyo mimi nina imani kila mmoja ana morali yake ya kutosha. Sisi tunawaheshimu Yanga Princess, ni timu nzuri, na sisi kwa upande wetu pia Simba Queens tuko vizuri. Kwa hiyo nina imani kesho atakayepambana ndo atapata matokeo mazuri.
Swali lingine?
Naitwa Isa Adede, natokea Spogo. Fatuma Issa Maonya, kwanza hongera sana, nimependa muonekano wako.
Asante.
Swali langu la msingi kabisa nataka nikuulize, wewe ni mchezaji mwandamizi ndani ya Simba Queens. Young Princess wamewafunga nadhani mara moja, anawafunga mara mpaka. Je, unaweza kusema Yanga ndio vibonde wenu?
Siwezi kusema hivyo kwamba Yanga ni vibonde wetu kwa sababu huu ni mpira na mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo unaweza ukasema leo hii kibonde wenu alafu baadaye ikakugeukia wewe. Kwa hiyo mimi ninachozungumzia kwamba kwa upande wangu Yanga ni timu nzuri na sisi pia Simba Queens ni timu nzuri, na timu yoyote ambayo itafanya vizuri kwa wakati huo basi itakuwa bingwa. Kwa hiyo mimi nina imani kupitia hicho kila mmoja atajua kwamba yupi ni mzuri, yupi si mzuri.
Swali lingine? Yes.